Akazitatua na Simba ikawa bora na kila mtu akashangaa. Yeah.
Kwa leo goli la mama mmekosa sasa.
Goli ambayo tumekosa hivi na tumepata goli moja. Au Suluhu alipi?
Atakuwa analipa.
Atakuwa analipa. Kwa hiyo tulichokipata ndio hicho tutachokipokea. Kwa sababu hatuwezi kukataa, kwa sababu wanasema ukipewa zawadi na mama anatakiwa usikatae. Zawadi ni zawadi, hata ikiwa shilingi 500 ni zawadi yako.
Jana Yanga amechukua mamilioni jana.
Mimi nahisi mechi zijazo za mbele tutavuna pesa nyingi sana kushinda hata hao timu pinzani, kwa sababu sisi tunaangalia tulipoteleza ni sehemu gani, zeni baadaye tutakaa sawa, tutavuna hizo pesa za mama.
Mchezaji gani leo ulimisi angekuwepo labda mngeshinda goli nyingi?
Mimi wachezaji wote niliwaamisi, lakini kitu kikubwa sana ambacho kilichonivutia leo kwamba kocha Selemani Morocco kunianzishia MORICE ABRAHAM. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Au kipa leo alikuwa na madhaifu?
Kipa hana madhaifu, ila ni mchezo tu. Unajua asilimia kubwa leo baadhi ya wachezaji wacheza mpira wakiwa na temperature kubwa, walikuwa na kuonyesha kwamba ile mechi ilikuwa na tuseme na ilikuwa tension kubwa, ndio maana sometime wenyewe labda kupata pasi wagongana wenyewe kwa wenyewe, mtu labda apiga pasi ampiga chenga, mtu akiomba hawezi kupeleka mpira mbele kwa sababu mwenzio ashafungua uwanja, ya amua kurudisha nyuma. Kwa hiyo
Upande wa kiungo mlikuwa hampo sawa, lakini
yeye anaweza kuwa hako sawa. Nahisi kama walikuwa leo, nahisi kama leo walikuwa yani bahati haikuwa ya kwao, na ndio maana tumeweza kutoka sare.
Gaborone walistahili kushinda kabisa leo.
Kustahili kushinda inakuwa ngumu. Kwa kushinda kwamba tufunge hata goli 2-1 au 3-1 au 2-2 ilikuwa ni ngumu sana. Kwa sababu sisi pia tulizamilia hii mechi leo kwamba tunashinda na tunafikia target yetu. Yeah.
Ila bahati tu haijawaangukia.
Bahati wao nadhani kwa mziki wa leo wameuona vizuri kwamba kweli Simba ni klabu kubwa na Simba kweli ni timu kubwa. Kwa mziki uliopigwa leo, japokuwa sawa tumeshinda 1-1, wapata penalti, tupata penalti, lakini walichokiona ndio hicho watakacho kusumulia wakirudi kwao.
Watasimulia makubwa.
Ama kubwa sana. Kwanza wataanza kwenda kwa hadisiana kwamba kuna mchezaji mmoja hapa anaitwa MORICE ABRAHAM ni mtu hatari sana, kwa sababu yule Soa aliachia ile bunduki wanasema MK47 hatari tu, kipa kwanza kadaka na hili jiwe ninakamwa achie. MORICE ABRAHAM Morris akaingia kati, jamaa akamchezea faulu, refari akaweka penalti.
Wazee wa penalti tena nyie.
Ni penalti halali kwa sababu sio penalti ile sio ya mchongo.